Ya leo msikilizaji, tunakutana tena katika ripoti ya leo hapa EFM. Yes, kipindi chako bora kabisa ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 12:15. Yes, time kama hizi tunakuwa tunaungana pamoja. Tuna mkasa wa ndugu yetu anaitwa Zakayo ambao tumeanza nayo toka wiki iliyopita, na kuna mengi ndugu yetu Zakayo amezidi kutueleza, na leo basi tutapata nafasi ya kuyasikia mengi zaidi. Nikukumbushe pale tulikuwa tumeishia siku ya jana kumuhusu mama yake, na mganga anamueleza kama anaweza akamsaidia, lakini Zakayo yupo katika wakati mgumu sana, yani anashindwa kupokea taarifa hizi, haya maneno ambayo mganga anamueleza, mahangaiko ya Zakayo, mataabiko ya Zakayo ni kutoka kwa mamake, na maana mamake sio mtu mzuri. Tulikuwa tumeishia maeneo hayo. Nini hasa ambacho ndugu yetu Zakayo anataka kutueleza? Basi leo tutapata nafasi ya kuyafahamu mengi zaidi. Zakayo anasema hii ni safari ya maisha yangu. Zakayo anasema naamini katika jamii yangu wako watu ambao wanapita kama mimi. Inawezekana likawa ni kundi ndogo la watu, lakini wanapita kama mimi. Mateso yao, mahangaiko yao, wanapochukua hatua na kuweza kufuatilia kwa nini mimi niko hivi. Basi Zakayo anasema ngine unagundua kwamba mtu ambaye anatesa maisha yako, ambaye anafanya hakuna unachokishika kinashikika, kumbe ni mtu wa nyumbani mwako. Na sio tu mtu wa nyumbani mwako, ni mama yako mzazi au baba yako mzazi. Zakayo anasema naamini wako watu katika jamii yangu wanataabika kama mimi. Na Zakayo anasema basi kusudi lake ya kuyazungumza haya ili watu wajifunze jambo kutoka kwake. Zakayo anasema nimeelezwa mengi hapa ya kushtua akili sana, lakini mimi nataka msaada. Ni kweli yote naweza nikaelezwa, lakini mimi nataka msaada. Kama kweli naweza kafika kipindi mamangu akanila nyama, sihitaji kuliwa nyama na wachawi. Nataka kama kifo nife kifo cha kawaida. Ninawezaje sasa kuishi maisha ya amani na uhuru? Ndio naweza nikaenda mbali, lakini je, matatizo yangu yatakuwa yameisha? Haya yote niliweza kumuuliza mganga ambaye nilisema hatuwezi kufanya kitu mama kama ana tabia hizo akaziacha, na akaniambia sio kama ana tabia hizo. Yani wewe unazungumza mamako ni mchawi, mchawi kabisa, ni yule mchawi kabisa wa kufanya mambo mabaya kabisa. Ninawezaje pata msaada sasa? Zakayo anasema basi mganga huyu aliweza kunieleza kwamba anaweza nisaidia, lakini njia ya kwanza ni kutoka kuwa mbali naye, lakini pia nitapata kinga ambayo itanikinga mimi ili niwe salama. Ina maana kama ni mashambulizi, kama ni nini ambacho kinaweza katuma kwangu hakitafanikiwa kwa kinga ambayo atanipa. Mimi nilisema niko tayari kama naweza nikapata kinga ili iweze kuniokoa. Sitaki kuliwa nyama. Hicho ni kitu ambacho nimekisikia lakini sikuwa naamini. Lakini kuja kwa mganga na maelezo yake, yani ilibidi nikubali. Inawezekana ikawa kitu kipo kama hicho. Sijajua, najua na ndugu zangu nyumbani, lakini sijui kama wanajua hiki kitu. Kama mimi ambavyo siku zote nimekuwa nikipinga, hata napoona upande wa pili wa baba hawako karibu na sisi, nilijua ni wivu, ni hila zao tu. Lakini sasa ufahamu wangu sasa hivi kama umefunguka hivi, naona kuna jambo halipo sawa, kwa sababu kaka yuko nyumbani, pengine amekaa tu, pengine hana mengi ya kuweza kusema, kuhangaikia, aone kuna ugumu fulani. Chakula kiko pale nyumbani, mama anaweka chakula, watu wanakula. Lakini mimi nimeenda kutafuta baada ya kupata elimu, hakuna kinachoshikika, si biashara, si chochote. Nikisema napita katika magumu, napita kweli kweli, yani hakuna chochote kwako kinachostawi. Zakayo anasema niliweza kumweleza mganga niko tayari, na akasema ni mambo madogo. Yeye katika kazi zake anakutana na kazi kubwa na anazifanya. Usiwe na wasiwasi, madamu umefika hapa basi jambo lako limekwisha. Zakayo anasema basi baada ya kuelewana hayo, kilichofuata ilikuwa ni maelekezo, na maelekezo aliyonipa alisema hii ni hatua nyingine, sio kama ya mwanzo. Sasa hivi tunazungumza kwa habari ya ulinzi wako.
Kwa kuna vitu ambavyo unavihitaji kuwa navyo ambavyo vitakuingiza kwenye gharama. Zakayo anasema ninapozungumzia tu gharama nachoka, kwa sababu natoa wapi pesa? Wapi natoa pesa mimi? Hata akiniambia ninunue kwa mfano mbuzi, natoa wapi hela? Nakumbuka rafiki yangu aliniambia usiogope kuhusu gharama, sikiliza maelekezo, anataka nini na nini ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuweza kufanyia hiyo kinga. Zakayo anasema basi katika maelekezo aliweza kutoa, rafiki yangu alisema tunaweza, mimi nipo, tutapambania hilo ili mradi tuwe salama. Na Zakayo anasema basi mimi niliweza kurejea nyumbani baada ya kuweza kufanyiwa kila kitu na yule mganga na kuhakikishiwa kwamba mimi niko salama, siwezi kuliwa nyama na wachawi, na hata napoenda huko nitaenda na mambo yangu yataniendea vizuri. Kikubwa zaidi niwe narudi kuhakikisha naendelea kuimarisha ile kinga ili niendelee kuwa salama zaidi, maana mashambulizi ya upande wa pili hatuwezi kujua yako makubwa kwa namna gani. Lakini ufahamu wangu umeshajua na mama, lakini mamangu sio mtu mzuri, ni mtu mbaya. Zakayo anasema lakini nikarejea nyumbani. Nimerudi nyumbani. Nimefika zangu nyumbani, niliweza kukutana na mama. Niliweza kumsalimia kawaida, yani kana kwamba sijajua chochote. Sijajua uchawi wanaofanya, je, wanaweza kugundua? Lakini sikuona kama kuna ishara yoyote ambayo anahisi kwangu. Atajua mwenyewe kama amejua, mimi nimejua, atajijua mwenyewe. Lakini sasa ninaelewa mamangu sio mtu mzuri. Zakayo anasema nakumbuka siku ya kesho yake ilipofika. Nakumbuka yalikuwa majira kama ya saa 9 hivi jioni. Mama aliniambia, Zakayo, kuna jambo nataka kukushirikisha. Nikamwambia, jambo gani mama? Akaniambia, kesho nataka nikuagize shambani. Nikamwambia, shambani mama? Akaniambia, ndiyo, utaenda shambani. Kuna mzigo wangu nilisahau shambani. Utaenda utanichukulia, utaniletea. Nikamwambia, sawa mama, lakini nitaenda shambani peke yangu? Akaniambia, unaogopa kwenda shambani peke yako kwa sababu gani? Nikamwambia ni bora twende na kaka. Akasema, kwani unaogopa kwenda peke yako? Kesho mapema na asubuhi, yani mapema, hakikisha unaamka mapema, hata ukilala nitakuamsha, uende shambani mapema. Utaenda utakuta mzigo. Nikamwambia mama, ni mzigo gani? Mama akanielekeza shambani. Sasa kuna shamba ambalo mimi nalifahamu pia. Mama kama amenielekeza huo mzigo kule shambani na mazingira hayo nikawa nimeshaelewa. Lakini huwezi amini, akili yangu ikakataa pale pale. Lakini nikamwambia mama sawa. Nikamwambia kwani lazima kesho mama? Naweza nikaenda hata kesho kutwa. Mama akasema a, mzigo wangu kule nimeusahau, lazima ukauchukue usije ukaibiwa. Nikamwambia mama, kwa mazingira yale nani anaiba? Akasema kwa tunabishana. Tunabishana mwanangu, nenda ukahakikishe unaleta ule mzigo. Nikamwambia mama sawa. Zakayo anasema nilijifikiria sana, nikawaza sana na hofu ikaingia ndani yangu. Nakumbuka kakangu siku moja aliweza kuamka mapema na asubuhi akiniaga nenda shambani, na akaniambia mama ameniagiza niende shambani nikamchukulie mzigo. Na kakangu hakurudi akiwa hai, aliweza kurejea akiwa maiti. Na tulikuja na tukamzika. Kilichomkuta shambani mimi pamoja na ndugu zangu hatujui. Na baba alilia kwa uchungu sana. Kwa nini watoto wake wanaliwa shambani? Umauti unaokutia shambani. Kwa nini ardhi ya shambani inameza watoto wake? Maneno ambayo baba alizungumza kwa sababu halikuwa tukio la kwanza la kumpoteza mtoto wake. Kataa. Zakayo anasema nilichofanya mimi jioni ile ile jioni tulizungumza usiku wake, sikuaga yoyote, nikaondoka zangu. Nikaenda kwa mshikaji. Kwa mshikaji nikaenda kumwambia hii habari. Nikamwambia mshikaji, yani kuna vitu sasa hivi yani naviona kwa macho, yani naona kabisa yani mama anataka kuniingiza katika mtego animalize. Rafiki yangu akaniambia, unakumbuka maneno uliyoambiwa? Mama yako atakumaliza. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kuchukua tahadhari. Cha kwanza ni kuondoka katika mazingira ya kwenu. Nikamwambia ndo na mpango huo. Yaani nakwambia simalizi wiki mimi nimeondoka hapa. Siwezi kukaa hapa.
Tayari nikawa nimeshakuwa na maamuzi ya kusema nifanye kitu. Zakayo akitueleza haya, Zakayo anasema niliweza kulala kwa mshikaji. Kwa hiyo mimi sijui uko nyumbani, atajijue mwenyewe mama uko nyumbani. Mimi sitaki kujua. Nakumbuka nilala kwa hiyo usiku ule, kwa hiyo asubuhi palipopambazuka, pengine mama aliweza kunifuata chumbani, sipo. Sijui alisemaje, mimi sijui, lakini nakumbuka nilikaa mpaka jioni mida ya saa 12 ndo nikarejea nyumbani. Nimerejea nyumbani, mama alikasirika sana. Sijawahi kumuona mamangu akiwa amekasirika vile. Akaniambia, unanidharau, mtu ambaye nimekusomesha mimi mwenyewe, leo unaniona mimi ni mpuuzi na kutuma unafanya unachotaka. Nikaambia mama, nilienda kwa rafiki yangu alipata matatizo, nikashindwa namna kuweza kukutaarifu, nikasema nitakuja kukueleza hata kesho tena shambani. Mama alikasirika sana. Nikamwambia mama, nisamee, mimi sikuwa nimedhamiria katika hili. Haya tuliweza kuzungumza na mama. Zakayo akiendelea kutueleza, anasema basi mimi nikaendelea na mishe zangu kama kawaida. Lakini Zakayo anasema nikaja nikagundua kaka ndiye ambaye alikuwa ametumwa badala yangu, yani ameenda shambani. Nilala siku ile, siku inayofuata kaka hakurejea. Siku inayofuata kaka hakurejea. Mimi nikauliza kaka yuko wapi? Mtoto ambaye ni wa marehemu kakangu aliniambia sentensi hii, bibi alimtuma mapema sana na asubuhi aende shambani, lakini mama yeye hakusema kama amemtuma kaka shambani. Yaani matendo yale yale ambayo alimfanyia kaka. Zakayo anasema basi akili yangu ikasema ni kweli, mimi ndiye ambaye nilikuwa nimepointiwa katika wakati huu, mama anataka kuniua. Niko na mamangu lakini anataka kuniua, amenisomesha mwenyewe. Yaani nashangaa mamangu ambeba mimba yeye mwenyewe, miezi 9 amenizaa mwenyewe, amenisomesha kwa mateso mengi, leo anataka kuniua kweli? Zakayo anasema huwezi amini. Naongea hivi kwa masikitiko makubwa. Zamu hii ilikuwa ni zamu yangu mimi ya kufa. Zakayo anasema kakangu eti katika harakati za kurudi nyumbani aligongwa na gari. Kwa hiyo nyumbani kakangu hakurudi tena, umerudi ni msiba. Tulilia kwa uchungu, lakini mimi nikijua nani anayetesa familia kwa sasa, nani anayetumaliza. Ni mama ndo anayetumaliza, na anataka kunimaliza mimi kwa hali na mali. Nililia kwa uchungu sana. Ni kweli kakaangu alikuwa tu yuko nyumbani afanye chochote, lakini alistahili kuishi. Lakini kumbe katika nafasi yake alitakiwa aendelee kuishi. Hiki kifo kilikuwa ni cha kwangu, lakini nikakiepuka kifo hiki. Zaka anasema basi nikawa naamini pengine ni nguvu za yule mganga ndizo ambazo zimeweza kunisaidia mimi naendelea vyema. Lakini Zakayo anasema basi baada ya hayo kutokea, yani ni kama mama aligundua kwamba mimi nimejua yale anayoyatenda. Zakayo anasema na hapo ndipo nilipoanza kupita mapigo makubwa katika maisha yangu. Mamangu anawinda roho yangu usiku na mchana. Zakayo anasema niliamua kukimbia nyumbani kwetu mwenyewe na kwenda mbali, lakini hata huko niliko nilipita katika mapito makubwa, hakuna kazi yoyote unapata. Zakayo anasema nilisha kwenda mpaka sehemu ya kuosha magari, mimi niliyesoma mpaka chuo, naenda sehemu nioshe magari, lakini siku mbili siku tatu nafukuzwa, yani ninakataliwa kila sehemu. Na Zakayo anasema moyo wangu unaumia kwa sababu yani kile ambacho yule mganga aliniahidi hakikuweza kufanya kazi yoyote, kwa sababu pia nikaanza kupigwa na maradhi. Kila nikihangaika kwa waganga wengine wananiambia ni mamako. Nawezaje kujitetea katika hili? Nawezaje kujisaidia katika hili? Nawezaje kupona katika hili? Miaka ikapita mpaka miwili, mimi niko nje na nyumbani, lakini ninapigwa mapigo yasiyokuwa ya kawaida. Hakuna mganga sijamaliza. Popote naposikia kuna mtu anaweza akasaidia, ninakimbilia huko. Mimi nimekuwa ni mtu wa kutokulala vizuri, ni mapaka, ni ndoto mbaya, ni kukataliwa, hakuna kitu nafanya kinafanikiwa. Maisha yangu yakageuka yakawa kama chokoraa. Nasikitika sana kwa mapito haya ambayo nimeweza kuyapitia. Nasikitika zaidi kwa sababu mamangu ndo chanzo cha kunipitisha katika haya.
Lengo tu ili mimi niweze kupata umauti, wanile nyama. Hata kukimbia mbali naona haikusaidia. Nakumbuka siku moja, Zakayo anasema, nakumbuka siku moja nipo katika harakati, hali ya hewa tu ni nzuri tu, yani hali ya hewa ni nzuri, haina shida yoyote. Lakini Zakayo anasema radi ilipiga na radi iliweza kunipiga mimi. Ukiniuliza mpaka leo nawezaje kuyaeleza haya naishi, hata watu waliona tukio hili walishangaa inakuwaje naishi. Lakini mimi niliweza kupigwa na radi ambayo wengi walisema hii radi sio radi ya Mungu, hii ni radi ya kichawi. Lakini pia naendelea kuhangaika kwa waganga, wananiambia bado mamako anakufuatia, nataka kukuua. Na Zakayo anasema basi katika mapigo mengi sana ambayo nimepitia, pengine nikieleza naweza nikaeleza kwa muda mrefu sana. Zakayo anasema nakumbuka siku moja katika kilio, katika mateso na kukata tamaa, hata nikawa nasema sasa si bora nife kuliko haya nayoyapitia, kuliko roho za kukataliwa hizi zinavyonitesa, kuliko kusikia mapaka nje. Yani mimi sina raha kabisa ya maisha, muda wote najua kuna jambo baya litanitokea. Nilikutana na kaka moja, aliniambia sentensi moja, akaniambia ni kweli unahangaika katika mahangaiko ya shida zako, lakini yupo Mungu, yuko Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Aliniambia imani yako, uwe ni Muislamu uwe ni Mkristo, vile ambavyo unaweza ukaamua na kuweza kumcha Mungu wako, ndivyo ambavyo giza la uovu linaweza likaondoka kwako. Mimi nilisema kwa mama yangu jinsi ambavyo ananiwinda, naona siku atatulia nitakapokufa. Aliniambia hapana, mamako ni mwanadamu tu, na hakuna nguvu za giza zinazoweza kushinda nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni zaidi ya nguvu za giza. Umeshahangaika, umechoka, sasa amua kuhangaika kwa upande wa Mungu. Hizi nguvu ambazo unatumia kwa waganga wa kienyeji ungekuwa umeziwekeza kwa upande wa Mungu, nataka nikwambie hakuna baya lolote ambalo lingekukuta, ungebaki salama. Hizo ndizo nguvu zenye nguvu na uweza zaidi. Hakuna mganga ambaye anaweza kukusaidia katika mapito yako, utawabadilisha tu, hakuna msaada. Maneno yake aliniambia mengi, aliingia sana. Nikasema naomba unisaidie, kama naweza nikapata msaada, mimi naomba unisaidie. Akasema na kukusaidia zaidi ya kukushauri haya sina. Amua kumtafuta Mungu madamu anapatikana, na yote umeyafanya yameshindikana, usalama wako uko huko. Zakayo anasema kweli nikitazama nimezunguka kwa waganga, nikisema nimezunguka kwa waganga kila namna, wako ambao walikuwa wakiniambia hili tatizo limeisha, nenda kwa furaha kwa sababu halitatokea tena, lakini bado nilipita kwenye moto. Zakayo anasema ushauri huu ulipenya kwangu, na ndipo nikaanza kutafuta msaada wa mambo ya Mungu. Na Zakayo anasema nakumbuka nilikutana na mtu mmoja ambaye pia akaniambia ukiamua kumtafuta Mungu kweli kwa kumaanisha, haijalishi ni changamoto nzito kiasi gani unapitia, ukimuita Mungu na kumwambia Mungu ingilia kati, simama pamoja nami katika hili, nataka nikwambie ubaya wowote unaotumwa kwako utarudi kwa yule anayekutuma. Sentensi ya kawaida, maneno ya kawaida nilisikia. Na ni kweli nilianza kupata mwongozo wa namna ya kuweza kuanza kumcha Mungu na kumtafuta Mungu. Zakayo anasema nikajikuta naanza kuanza kupata amani. Sikuwa na amani katika maisha yangu. Nilipewa mwongozo wa kuanza kusali, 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 kitu ambacho kama nilikuwa nimefungiwa hapo awali. Nilikuwa nikiamini suluhisho ni waganga, ni waganga, ni waganga. Lakini sasa nikaanza kupata mwanga ambao nikaanza kusikia amani ya moyo kwamba hata haya nitayashinda, hata pamoja na changamoto kwamba bado zipo nitayashinda. Nilizidi kuzama zaidi katika mambo ya Mungu. Zakayo anasema nilizama zaidi nikimtafuta Mungu kwa maombi, nikisema visasi vyote vinavyotuma kwangu na virejee kwa yule anayenitumia. Zakayo anasema toka nimeanza harakati za kuweza kumtafuta Mungu, iliweza kupita miezi 8 toka nimeanza kumtafuta Mungu. Zakayo anasema nakumbuka siku moja, siku hiyo nitaikumbuka katika maisha yangu. Nilikuwa sina simu, maisha nimepigika. Yaani mimi ni mtu wa kuomba tu washikaji, nikiwa tu na mshikaji, mshikaji nitoe basi, mshikaji hata buku, yani ni mtu wa maisha hayo. Na vile ambavyo huyu alikuwa amenipeleka kule nikawa naomba, basi mimi kule nimekuwa kama omba omba. Lakini namshukuru Mungu wako aliyoweza kunibeba katika hali niliyokuwa nayo.
Lakini nakumbuka siku hiyo nikiwa sina simu, mtu alikuja kuniambia, yaani mshikaji, huna hata simu, kuna kibarua kimepatikana. Na hapo nilikuwa sijapata kibarua kwa muda mrefu. Kiki kibarua nataka kuzungumza, vibarua hivi vya kawaida unakosa. Na mimi ni mtu ambaye nimesoma chuo. Nikamwambia kuna kibarua, akasema yeye bwana, wewe una elimu bwana. Akaenda kuniambia, akaniambia habari hizi njema, nikapelekwa sehemu, akasema hiki sio kibarua, hii ni kazi. Ilikuwa ni kazi ya kuuza duka. Nakumbuka nikiwa nimeanza kuuza hapa duka. Zakayo anasema nakumbuka siku ambayo niliweza kununua simu yangu, nikawa nayo nikiwa naendelea kuuza hapa duka. Na Zakayo anasema Mungu yupo. Mungu yupo. Na yeyote anayemtafuta anamuona. Yeyote anayemwendea, haijalishi amebeba mizigo mizito kiasi gani, Mungu yupo. Kila mwenye mwili akimwamini Mungu yupo, ana uwezo wa kushuka na kumsaidia. Mimi niliyekuwa naishi kama mpagani, niliyepita na kuamini waganga na waganga, nilipoamua kumwendea Mungu, ndani ya miezi 8 mambo yalibadilika. Na Zakayo anasema mtu aliyetesa maisha yangu, mama yangu aliyetesa maisha yangu, yani nikisema nimeteseka, nimeteseka, nimetabika. Fikiria na nafasi yangu ya elimu haikuweza kubadilisha chochote maisha yangu. Miaka imesogea, sina chochote. Lakini Mungu wangu ambaye yuko hai, anayeishi, yale yote ambayo walipanga kwa ajili yangu yaliwarudia wao. Nazungumza hivi kwa sababu mama yangu alitamani kuona kifo kwangu. Sijui ni yeye au na memba wenzake katika ushirika wao wa kichawi, lakini Mungu aliweza kuyarejesha hayo kwao. Nilipata taarifa ya mamangu kupoteza maisha, mtu aliyetesa maisha yangu. Nilishangaa sana. Mamangu nasikia alikufa kifo cha ghafla. Sijajua ni kombora lipi alikuwa ametuma kwa nani likamwangamize. Lakini mimi mara zote nilikuwa namwambia Mungu, yeyote anayetesa maisha yangu narudisha kwake hayo mapigo. Narudisha kwake mapigo, mimi nitabaki salama. Na Zakayo anasema basi kifo cha mama, kifo cha mama, naweza nikasema namshukuru Mungu. Haya ni maneno ya Zakayo. Amani iliweza kurejea. Tulikuwa watu tumetawanyika, nyumba ya mtu mchawi, hata watoto wanatawanyika, lakini tuliweza kurejea baada ya mama kufariki. Hata wale watu waliotukataa, waliotutenga, tuliweza kurejea. Mungu aliweza kuniepusha na mauti, na hata sasa niko salama. Haya ni maneno anayozungumza ndugu yetu anaitwa Zakayo katika ripoti ya leo hapa EFM. Na Zakayo anasema sasa hivi ninavyozungumza hivi na wewe, mambo yangu yamerejea, miaka yangu iliyoharibiwa nimeweza kurejeshewa. Zakayo anasema nilipata kazi, nikapata kibali kazini, lakini sio hivyo tu, nikapata mke, nikaoa, nikapata watoto, na familia yangu ikawa na amani, na familia yangu tukamcha Mungu. Zakayo anasema maisha tunayoishi yana mengi sana, mahangaiko na mateso, lakini Mungu atosha kwetu. Kwa imani zetu, kwa dini zetu, basi tumche Mungu, yeye ndio mpaji wa kila kitu. Tumwendee katika shida zetu, katika adha zetu, atatukumbuka katika mahitaji yetu, atatufuta machozi na atatupa furaha. Tuache kuamini waganga na kuwatumaini wanadamu ambao nao siku zao za kuishi si nyingi, ila tumtumaini Mungu ambaye yeye hashindwi na jambo lolote. Zakayo anasema haya nimepitia, lakini naamini ilikuwa ni sehemu ya kusema na mtu amkumbuke Mungu wake katika changamoto zake, na hiyo ndio njia sahihi. Nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Asante kwa Airtel Tanzania.
TikTok, Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G. Kinye kinye, nilikwambia chuma kishiko hivyo. Angalia huku, kila shiko hivi. Ehe, moja, mbili, tatu, twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Safi. Twende.
Mambo trainer.
12, 13, 14, 15,
Fresh.
Kinye, mambo.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Kasi juu ya kasi. Hamia Airtel Super 4G. Peruzi, stream, download kwa spidi. Bab kubwa. Airtel, the smartphone network.